Hii ni kwa hisani ya Mubabas. Hii ni kwa hisani ya baba wote wa mjini Tanzania, East Africa kwa ujumla. Hivi mnajua kwamba mimi ndio nimefanya nyinyi muonekane watu kati ya watu? Najua wengi hampo Snapchat, lakini babies wenu wako Snapchat, kwa hiyo watawafikishieni habari. Mnajua kwamba mimi ndio nimewafanya nyinyi muonekane watu kati ya watu? Mnajua kwamba mimi hapa, it's only after mimi, baada ya mimi ku publicly come forward and claiming my mubaba in public, ndo mademu wengi wengine wako proud ku publicly claim nyie hapo. Nani alikuwa anaweza ku come forward na kusema ah, na date mubaba, eh? Mlikuwa mnaonewa aibu, mnafichwa kama bangi, eh? Mnalipa kodi, mnaonga magari, lakini still mademu zenu wanapost vibenten, eh? Why? Mimi hapa nimewaheshimisha, nimewapa heshima, eh? Baada ya mimi kumpublic claim mubaba wangu, eh? Anayenihudumia, na kuwafanya mademu waone kwamba yule anayekuhudumia ndio yule ambaye anastahili heshima. Ndio wote mmepata heshima, eh? Hamuoni tofauti siku hizi? Mnaweza mkatoka na videmu vyenu club, waka public na nyie na wako proud. Vijana wa mjini siku hizi wanalalamika, mademu hawataki. Kila demu anataka kuwa na mubaba. Imekuwa ni kitu cha hadhi, eh? Hadi marapa tunatunga nyimbo, mubaba wangu wana, mubaba wangu wana nene nene, mubaba wangu wana nene nene, eh? Mpaka nyimbo zinatungwa. Nguvu ya sishikiki hiyo. Naombeni maua yangu, naombeni maua yangu. Nani alikuwa anataka kuwa show off zamani? Mlikuwa yani ni watu ambao mnatia aibu, eh? Siku hizi vitambi vyenu vinashikwa shikwa in public. Watu wako proud kuwa na nyie in public. Ndevu, eh? What are they called? Sharubu, eh? Zinashikwa in public, eh? Mvi zinakuwa ni kitu ambacho yani kinapapaswa in public kwa sababu okay, we are proud to have mubabas, eh? Baada ya mimi tena mumshukuru pia mubaba wangu kwa kuniheshimisha na kunitunza mpaka niwe proud of him na kucome forward na kuconvince watu kwamba mubabas ndio wanafaa, yani hawa ndio watu wa maana. Mnipe maua yangu, mnipe maua yangu sana. Mlikuwa mnafichwa ndani kama bangi, eh? Mnahonga magari, mnalipa kodi, lakini still madem zenu wanapost vibenten vyao. Kwa nini? Kwa nini? Mimi ndio ambaye nimewafundisha kwamba yule ambaye anakuhudumia ndio anafaa kupostiwa na ndio anafaa kuheshimiwa na kupewa kipaumbele, eh? He. Naombeni maua yangu sasa hivi leo leo leo, kabla sijabadilisha game.